Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 11 mwaka 2023. Somo letu leo lina kichwa cha somo kinachosema Wakili Mkuu. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo iliyo njema sana. Tunakushukuru kwa ulinzi wako na neema yako katika maisha yetu. Roho yako Mtakatifu akae nasi, na tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 na ile aya 24. Neno la Mungu linasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Chaguzi na zawadi za Mungu kwa ajili yetu hazina kikomo. Kiti cha rehema chenyewe tu ni kivutio kikubwa kwa kuwa kinakaliwa na yeye anayetoa ruhusa kwetu tumwite Baba yetu. Lakini Mungu hakuchukulia kuwa kanuni ya wokovu ni kamili kwa vile tu imewekezwa upendo wake mwenyewe. Kwa uchaguzi wake, amemweka katika madhabahu yake mwombezi wetu ambaye amevaa asili yetu. Kama mwombezi wetu, jukumu lake ni kututambulisha sisi kwa Mungu kama wana na binti zake. Kristo anaomba kwa ajili ya watu wanaompokea. Anawapa watu hao nguvu kwa sababu ya mapenzi yake mwenyewe, wawe washirika wa familia ya kifalme, watoto wa mfalme wa mbinguni. Na Baba anaonesha upendo wake wa milele kwa ajili ya Kristo aliyelipa fidia yetu kwa damu yake, kwa kuwapokea na kuwakaribisha marafiki wa Kristo kama marafiki zake Mungu. Anadhihirishwa na upatanisho uliofanywa. Ametukuzwa kwa tendo la Kristo kufanyika maisha, kifo na upatanisho wa mwana wake. Mara tu mtoto wa Mungu anaposogelea kiti cha rehema, anakuwa mteja wa wakili mkuu. Kwa neno lake moja la toba na ombi kwa ajili ya msamaha, Kristo anaichukua kesi yake na kuifanya kuwa yake. Anawasilisha ombi lile kwa Baba kama ombi lake mwenyewe. Kristo anapoomba kwa ajili yetu, Baba anafungua hazina zote za neema yake kwa ajili ya matumizi yetu, kwa ajili yetu na kwa ajili ya kuwagawia wengine. Mtaomba kwa jina langu, Kristo alisema. Siwaambii kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi. Ombeni kwa jina langu. Kuomba kwa jinsi hii kutayapa maombi yenu ufanisi, na Baba atawapa utajiri wa neema yake. Hivyo basi, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana Mtakatifu sura ya 16 aya ile ya 24 hadi ya 27. Mungu anapenda watoto wake watiifu, wadai mbaraka wake na waje mbele zake kumpa sifa na shukrani. Mungu ni chemchemi ya uzima na nguvu. Anaweza kulifanya jangwa kuwa eneo linaloweza kuzalisha mazao mengi sana kwa ajili ya watu wake wanaozitunza amri zake, kwa kuwa suala hili ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu ameshatenda mambo kwa ajili ya watu wake aliyowachagua, ambayo inapasa yahamasishe kila moyo wa mwanadamu kutoa shukrani, na inamuumiza na kumhuzunisha anapopewa sifa chache. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni mibaraka gani ambayo Mungu anayo kwa ajili yangu ambayo sijamwomba? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.